Naomba sana, naomba sana. Naomba kuna maswali ambayo yamejirudia kwa watu wote na kuna maswali ambayo yalikuwa specific kwa Mr. Kileo. Naomba tumpe kwanza muda yajibu, alafu nikitoka hapo nitakuja kwa Mr. Israeli kama una nyongeza ya, alafu nitamalizia kwa wote. Karibu Mr. Kileo.
Asante sana dada yangu Irene kwa kunipa nafasi nyingine ya pili.
Karibu.
Nitaanza na Josephine. You provided a very good insight to our colleagues within our rooms, and I was very excited that you complement what I was trying to voice up. During my first talk, if you heard of it, you could understand that I was providing exactly what you just mentioned in summary, that we can utilize social media platform responsibly, and we should picture ourselves on social media to make sure that we express what exactly we are. And I even added on top of what you have mentioned that different countries, including my own, we have a tendency of doing background check, where we look at people's social media accounts before we provide a certain post of note. So definitely what you have decided to complement on my talk was indeed grateful. I'm grateful for that statement that you have made. Nikitoka hapo tukirudi kwetu, nimepata swali la watu wanatumia majina sio yao, inakuwaje? Watu wanatumia utambulisho sio sahihi toka wanajisajili, tunafanyaje? Nilikaa darasani miaka 3 nikisomea masuala ya uchunguzi wa makosa ya kidigitali, na sisi tunaamini kwamba hakuna mtu anatumia kifaa cha kielektroniki na asitambulike. Utatumia simu. Ndio maana tulikuwa mimi wakati wangu, wakati niko Cyber Crime Unit, tulikuwa tunawakamata sana wale wezi wa simu. Umeiba simu ya mtu, tutakugongea mlango, tutakushika, tutarudisha simu kwa mwenyewe. Kwa sababu gani? Kile simu unayoitumia ina utambulisho mahususi unaitwa IMEI number. Ni wa kwako na ni wa kwako peke yako. Kwa hiyo whether umedanganya jina, umedanganya picha, IP address yako itatuelekeza kwako, IMEI namba yako ya kwenye kiganjani, simu yako ya kiganjani itatuelekeza kwako, kisha tutakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Hilo linaomba lieleweke hivyo kwamba hakuna internet ama ulimwengu huu wa kidigitali ambapo taarifa za mtu zinashindwa kuwa zimeshikwa ipasavyo. Tuna IMEI number pamoja na IP address. Kuna watu wanazungumza vingi tena mbeleni, nafikiri tuviache kwa sasa. Lakini lingine limeletwa kwangu ni masuala ya watoto. Niwaeleze kama taifa, na bahati nzuri mimi ni mjumbe maalum wa kitaifa wa kukabiliana na changamoto za uhalifu mtandao kwa watoto. Tuna mradi mkubwa sana wa kitaifa tumeuita jina la Child Online Protection, ambapo hapa tunamwangazia mtoto toka anazaliwa mpaka miaka 18. Kwenye mradi huu tunafanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni uelewa. Tumekuwa tukisambaza elimu ya uelewa kwa wazazi, waalimu, walezi, lakini na kwa watoto wenyewe. Mimi binafsi tumezunguka nchi nzima kwenye kanda zake zote, na kote huko tulikutana na watoto wenyewe mashuleni. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, tumeshakuja kwenye kwa sababu tunasema target audience yetu ni watu wazima pamoja na watoto, yani walezi au wazazi pamoja na watoto wenyewe. Tuna mkakati tunataka tuanze kuwafundisha ama kutoa elimu kwa wale wanahabari wanaotengeneza vipindi vya watoto, ili kuhakikisha watakapokuwa wanatengeneza content, maanake na wao wana followers ama audience ya watoto ni wengi wanaofuatilia, waweze kupeleka hii elimu ya Child Online Protection kwa watoto kwa ukubwa wake. Kwa kifupi kabisa niseme hatujafunga macho kwenye swala la watoto, si tu kuwalinda mtandaoni, lakini kuwapa elimu stahiki kuhakikisha kwamba wanafahamu matumizi bora ya mitandao ili tupate kizazi cha kesho ambacho kinakuwa na responsible citizens, wale ambao watatumia mitandao bila kuwa na excuses kwamba walishindwa kupata elimu bora ya matumizi salama ya mitandao. Lakini la pili ambalo tumelifanya, sheria yetu ya mtoto, kama mlikuwa mkifuatilia bunge mwaka jana mwezi wa 11 ilifanyiwa mapitio, na baada ya mapitio kwenye ile sheria ya Cybercrime Act pamoja na ya mtoto, kipengele hivi vya COP vikawa vimeingizwa ndani yake. Kwa hiyo makosa mbalimbali ambayo yanahusiana na mtoto, kwa mfano child pornography na wenzake, yote yaliboreshwa kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania analindwa kwa mujibu wa sheria, ili swala hili la kumlinda mtoto lisibaki tu kwenye elimu ya uelewa bila utaratibu mzuri wa kisheria. Lakini hatukukomea hapo, tuna mkakati mkubwa wa kitaifa kwenye eneo la tatu kuhakikisha kwamba sheria na elimu ya uelewa tunaisambaza nchi nzima, ambapo mimi binafsi nimesema kwamba tunategemea kufika kwenye kila kona ya Tanzania. Tunaicomplement na teknolojia. Kwa hiyo kuna kitu kama kinaitwa child SIM card ambacho maudhui ambayo hayaendani na watoto tutaweza kuyafilter ili mtoto anapotumia kifaa cha kielektroniki yale maudhui ambayo tunaamini kabisa haya si ya mtoto yasiweze kumfikia. Na watu wanasema maudhui ni ya kingono. Hatuzungumzi kingono peke yake, hata maudhui ya kuogopesha. Anapoona watoto wenzake wa labda wanauliwa huko Gaza, anapoona watu wanaua, wanachinja, wanapigana, wana nini, maudhui yale ya kuogopesha kwa mtoto ambayo anaweza akamtengenezea trauma, yote yatakuwa filtered kuhakikisha kwamba mtoto kwa ukubwa wake analindwa kwa mujibu wa sheria, kwa teknolojia na kwa elimu ya uelewa nchini. Kwa hiyo kaka yangu wa Save the Children, nafikiri labda mlikuwa mna initiative za peke yenu peke yenu, labda ndogo ndogo. Sasa mtambue taifa tuna initiative kubwa na tuna wito mkubwa kwa taasisi tofauti tofauti kuja kushirikiana na sisi kwenye area tofauti tofauti kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunasukuma ajenda ya Child Online Protection nchini kufika kwenye malengo na kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania analindwa ipasavyo anapokuwa anatumia mambo ya kidigitali.
Asante sana Mr.
Lakini swala la mwisho ambalo mawili ya mwisho ya msingi sana.
Kileo.
Kuna moja nimeambiwa, kwa nini mambo haya yanatokea hayatangazwi?
Kwa dakika moja Mr. Kileo.
Hili la msingi sana na naonaga linazungumzwa sana na naona nili emphasize hapa. Umekosea, umekosewa. Ili hatua ichukuliwe lazima ianze kwa mtu kwenda kutoa taarifa eneo sahihi. Na eneo sahihi la kutoa taarifa ni polisi. Bahati nzuri nimehudumu hicho kitengo kinaitwa Cyber Crime Unit wakati kinaanza. Kwa hiyo watu wana changamoto ya kusema kwamba nimetapeliwa, nimetukanwa, nimefanya hili na lile, lakini hakuna kinachochukuliwa wakati yeye hakuripoti. Kwa hiyo nataka kuemphasize, mkiripoti matukio hatua zitachukuliwa, na nafikiri ile inayo miss kwamba hatutangazi vizuri, sasa vitu vitakuwa vitatangazwa vizuri sasa na halafu kuhakikisha kwamba watu mnajua hatua gani zinachukuliwa kwa watu ama wahalifu wa mitandao. Umri specific niliona hapa, umri specific tumesema watoto kuanzia miaka 13 kwenye mitandao mingi ya kijamii wanaweza ndio wanatakiwa kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tuna mkakati mwingine wa kitaifa, la mwisho kabisa hili, tuna mkakati mwingine wa kitaifa ya elimu ya uelewa wa matumizi salama ya mitandao. Nafikiri nitamjibu, kuna mwanasheria hapa alizungumza kwamba kuna mkakati wa kitaifa tunaita Cyber Security Awareness Initiative za nchi. Tulikuwa tuna Cyber Security Awareness Month ambao mwaka 2022 binafsi nilikuwa kwenye ground, tukazunguka takriban nchi nzima na tunaenda kwenye mashule, tulienda Jangwani, nakumbuka tukakutana na watoto wa Jangwani na kadhalika na kadhalika. Tukaangalia makundi yote, tukaenda kwenye taasisi, tukaenda kwenye watu wa mitaani na kadhalika. Na tukatumia vyombo vya habari, tukatumia vyanzo vingi sana vya habari. Nataka kusema kwa ufupi ni kwamba kama nchi tuna mkakati wa kitaifa wa kuhakikisha kwamba elimu ya uelewa wa matumizi salama ya mitandao inafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Na hii inaitwa cyber security awareness, na naamini kabisa kama sote kwa pamoja tukawa maambassadors zinapokuja kutoka, na mwaka huu tunategemea tena kuendelea ku roll out nchi nzima, zitapokuwa zinatoka tukafuatilia kwenye vyombo vya habari, tukahamasishana, watu wakasikiliza, tukaondokana na zile habari za kusikiliza mambo ya udaku peke yake, habari za maana za kuambia tumia simu yako vizuri, utaki kusikiliza, lakini ukiambia kuna mtu kafumaniwa, huko mbio mbio kufuatilia nani amefumaniwa. Hiyo ndio inatuletea shida. Tukisikiliza yanayozungumzwa na tukafuatilia kwa karibu na tukaendelea kusambaza hii elimu kwa ukubwa wake, basi sote tutaweza kuitumia mitandao vizuri sana.
Asante sana, asante sana, makofi mengi sana kwake.
Asante sana moderator.
Asante sana.